BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mtazamaji wa BM Swahili Online, ni makala fupi ambayo inazungumzia juu ya Ali Sharif Adolf na jitihada zake katika kukuza na kuimarisha sekta ya utalii kupitia mpira wa ufukweni. Ni eneo dogo lisilozidi urefu wa mita 50 na upana wa mita 25 tu, ila eneo hilo linaweza kutumika kwa michezo tofauti na kuwafanya vijana wakubwa kwa wadogo, wakiwemo hata wageni au watalii kulifurahia. Mandhari yake ni ya kuvutia kwa kweli, inayotokana na mawimbi na upepo wa bahari ya Hindi, ukiachilia mbali meli na boti na ngarawa ambazo zinapita nyuma yake. Historia ya eneo hilo na ambalo linapigiwa chapuo na mji wa mawe au mji mkongwe kwa lugha ya kigeni unaweza kuita Stone Town. Ali Sharif Adolf, wengi wanaomfahamu wanamtambua kwa ni miongoni mwa wachezaji waliotamba mwishoni mwa miaka ya 80 na hadi mwishoni mwa miaka 90 kwa kusakata kabumbu katika klabu ya Al Nuri wakati wa enzi za Maalim Bakathiri kabla ya kuhamia katika klabu ya Malindi. Zote hizo ziko mji mkongwe Zanzibar, akitamba katika nafasi ya kiungo wa kati namba 6 na namba 8. Leo sio siku ya kumzungumzia Adolf katika uchezaji wake, hilo tuliweke chance, ila leo katika kipindi hiki kinamtazama Adolf katika mpira wa miguu wa ufukweni.
Jambo ambalo litakuja kutuvusha katika tasnia yetu ya michezo ambayo kupitia soka la ufukweni na kupitia mradi mmoja mkubwa wa Malengo International Youth Academy, tunataka sasa kuisaidia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kumsaidia kusukuma gurudumu hili ambalo anataka serikali yake na yeye mwenyewe anataka iwe inaleta tija, maendeleo ya haraka kwa nchi yetu ili wananchi wake wanufaike.
Eneo hili Adolf ana mpango wa kutengeneza uwanja wa kimataifa wa mpira wa ufukweni.
Eneo hili katika mazungumzo na wafadhili na wawekezaji wameonyesha nia ya kuweza kukubali ubunifu wangu niliofanya hapa. Kwa hivyo kwa upande wetu tushamaliza kama kampuni, tunasubiri kuonana na serikali kumalizia mambo mengi ambayo pamoja na mpango huo wa Malengo International Academy.
Ndoto yake hiyo ina maana gani?
Kusudio letu la kampuni yetu na kusudio letu la kukubali kuongoza mchezo wa beach soccer ni kuisaidia serikali yetu ikiwa Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika kutimiza slogan ya sherehe za Muungano za mwaka huu za kuitumia diplomasia ya uchumi na ushirikiano. Kwa hivyo tunataka kufanya ushirikiano mkubwa ambao tayari tushaupata kutoka Wizara ya Mambo ya Nje kwa kupewa support kubwa ya kuweza kuwafikia mabalozi wote na kuwashirikisha katika safari yetu hii ya kwenda kuipeleka Zanzibar kunufaika na uchumi wa bluu.
Kama inavyojulikana, nafasi ya mapenzi ya watu katika mchezo wa mpira wa miguu duniani ikiwemo hata hapa kwetu Zanzibar. Adolf anasema anataka kutumia fukwe na rasilimali ya bahari tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika kusaidia jamii.
Fukwe changanya na bahari. Mwenyezi Mungu amejalia nature katika vitu vyake ambavyo kimoja ni maji. Maji ni nature ya binadamu. Maji si starehe kama tunavyoona sie. Maji ni nature ya binadamu, inampa madini fulani aishi. Hakuna mchezo mwingine unaweza kufanya mambo wa kutumia diplomasia ile ya uchumi na ushirikiano zaidi ya beach soccer. So beach soccer ni sehemu za fukwe ambazo zina deal na wale watu wa 5 star hotel tupu. Kwa sababu ndio maana naomba tusiwe na timu nyingi ili uweke ushindani wa zile hoteli, uweke ushindani wa wale wana vijiji, uweke ushindani wa sehemu fulani na fulani, na kucreate sasa kila kitu chetu kipya duniani tunakicreate na tayari tushakikabidhi kwa serikali.
Zanzibar ni mchanganyiko wa visiwa viwili, Unguja na Pemba. Inakuwa na mipango mingi, ila suala la utekelezaji ndio kuna ugumu. Je, awamu hii ya 8 ambayo imekuja na kauli mbiu ya uchumi wa bluu itakuwaje?
Tunaona sasa katika government zetu zote mbili za marais wetu wapendwa wanavyofanya sasa ile diplomasia ya uchumi na ushirikiano. Tunaona sasa mabalozi wanaingia katika maikulu yetu na kutoka na kila kitu.
Hakuna mchezo mwingine unaweza kufanya mambo wa kutumia diplomasia ile ya uchumi na ushirikiano zaidi ya beach soccer.
Zanzibar ina dira ya maendeleo ya michezo ya 2020 2050, lakini ukijumuisha mpira wa ufukweni, Adolf anasisitiza kuzalisha fursa kwa ajira kwa vijana wa ufukweni na kukuza utalii.
Namna gani vipaji vinaokaa bichi vikawa vinacheza mpira na vile vinaoambiwa vina madawa ya kulevya na wanaokuwa criminal drugs na kila kitu, watavyobadilika kwa wao ndo security wa kuokoa watu na security wa kulinda fukwe zao. Tatizo moja la nchi yetu la kuwa hatuwezi kupata wageni wengi ni security, surveillance. Surveillance hata katika FIFA Beach Soccer, surveillance katika matamasha lazim imeandikwa. Kwa hivyo utakuta nchi kama Australia, nchi zilizoendelea kutoka 1907 wanalinda fukwe zao.
Kiungo huyo wa zamani wa kabumbu ambaye anatajwa kuwa ndo steering wa mpira huo fukweni, hivi karibuni akishirikiana na wadau wengine wa mpira huo wakawashirikisha wachezaji wanawake katika mchezo huo kwa mara ya kwanza. Anaelezea ni kwa kiasi gani walivyofanikisha.
Tathmini ya ZIFF ya juzi ya Women Beach Soccer Festival ilinishangaza hata mie mwalimu, kwa sababu wakati mashindano yale yanaanza nilidhania watacheza vipi wakati mpira wa miguu wao wakiwa tunawaona kila siku wanafungwa 20, wanafungwa 30, lakini nilichokiona kimenishangaza sana, lakini sijashangaa kwa sababu Mwenyezi Mungu ameijalia Zanzibar mambo mingi, nakwambieni kama tuta concentrate basi tutakuwa tunaisaidia, maana yake nchi. Tathmini ya ZIFF Women imeonyesha sura za wale vijana wa wanawake wakiwa na matumaini makubwa sana mbele yao baada ya kumaliza mashindano yale, kutokana na vile walivyotreatiwa katika yale mashindano ambayo ilikuwa ni kama 10% tu ya kumtreat mchezaji professional, ambayo sasa hivi nataka kwenda kiprofessional 100%.
Adolf ana mipango mikubwa katika mchezo wa mpira wa ufukweni kwa kushirikiana na wadau wengine katika kuwekeza katika matamasha ya kitalii. Lengo ni kuinua utalii wa michezo na matamasha.
Kuanzia mwakani tutakuwa na international festival tupu mpaka Disemba. Imagine tutaziba gap vipi za watalii ambazo zilikuwa ni yani hatuwezi kupata watalii kama hao. Kama tutafuata kalenda ya FIFA basi tutakuwa moja katika nchi ya kupigia mfano duniani.
Adolf ni mwalimu mkuu na mshauri wa mchezo huo kitaifa na kimataifa. Ana wito gani kwa Wazanzibari?
Serikali, wizara, shirikisho la mpira wa miguu wa Zanzibar linavyotaka kusaidiwa na watu waliokuwa wa michezo wa zamani. Na kwanza mimi namshukuru captain wangu hapa ananihoji hapa, yeye alikuwa ni captain wa mafanikio wa timu ya Shangani aliyowezesha kuwa mabingwa wa Zanzibar. Shaona, kwa hivyo ina maana yeye ni mwandishi wa habari wa michezo na mwandishi wa habari wa utalii, na mimi shangu kia huko huko kwenye michezo ya mpira ule ule, lakini ndio uvai viatu tu na kwenye utalii. Yote sie nia zetu na BM YouTube na uongozi wao na wafanyakazi wao na kila mtu, kila mmoja na nafasi yake, na kwa mpango wa serikali ambao mkakati wake ni kumshirikisha kila mmoja na nafasi yake kama anavyofanya BM kwangu mie kwa kutekeleza hayo.
Mtazamaji wa BM Swahili, na hii ndiyo makala fupi ambayo inamzungumzia Adolf na mipango yake juu ya mpira wa ufukweni, kuwekeza katika sekta ya utalii katika kuchangia uchumi wa nchi, lakini pia mapenzi makubwa na uzalendo juu ya nchi yake.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.